Mimi ni mara yangu ya kwanza kuingia kwenye utumishi wa umma. Kwa hiyo natoa shukurani sana kwa Chama cha Mapinduzi na kamati zote, kwa sababu nyie ndio mmepigana huko mtaani, chama kikaaminiwa kikashinda. Kwa hiyo mgombea wa chama ndio akaniteua mimi kuwa mkuu wa wilaya Kisarawe. Kwa hiyo bila vitabu vyenu mimi sipo. Jambo la kwanza, nafikiri mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa ameshatangaza nia 2000 na ngapi? 25. Kwa hiyo sisi ndo wanajeshi wake, tuko huku mtaani. Sisi Kisarawe tumeamua kitu kimoja tu, mwenyekiti amesema kwamba tunataka paka mtoto mdogo amfahamu Mama Samia na alichofanya nini Kisarawe. Kwa hiyo kama mliwasikiliza vizuri, mwenyekiti wa halmashauri anajua miradi yote kwa fedha na nini imefanyika wapi. Ukimsikiliza mwenyekiti anafahamu, ukimpa nafasi mwenezi anafahamu. Kwa hiyo sisi ndio kauli mbiu yetu hiyo, kwamba popote tunapoenda tunahakikisha kwamba kila mwananchi wa Kisarawe anamfahamu Mama Samia, anafahamu alichofanya Kisarawe, amefanya kwa shilingi ngapi, kimekuwa na matokeo gani. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni jambo zuri ikiwa mkoa wa Pwani wote tukienda na mkakati huo. So sisi tunataka ikifika 2025, yaani kama zamani ukienda Shell tulikuwa tujui kama Shell ni jina la kampuni. Kwa hiyo Mama Samia awe hivyo. Kwa 2025 si huo ndio mkakati wetu. Kingine mimi niseme hichi sio kizuri kidogo. Wanasema ukiwa na uwaridi unanukia, si ndio? Pwani imekaa karibu na Dar, je, inanukia? Sisi wanapwani tujiulize kwamba Pwani iko very, mimi naona Pwani iko karibu na Dar kijiografia, lakini kimaendeleo ziko mbali sana. Na hiyo ni kwa sababu ya ubora wa watu wa Dar na wa Pwani. Tunasikia viwanda vinakuja vingi Pwani, vinakuja bandari, lakini tunataka tuchukue tahadhari. Kupakana na Dar ni faida na ni hasara. Dar es Salaam kuna quality people, kuna vyuo. Watanzania wote wanakuja wapi? Kusoma vyuo vingi Dar, wanapata ujuzi. Kwa hiyo ni wazi kwamba watakuja kuchukua hizo nafasi kama sisi Pwani tusipokuwa wajanja. Vijana wengi wako Dar, wana ujuzi mkubwa, hawana kazi, watakuja Pwani. Mimi tunajenga shule Kisangire, si ndio? Supply ya matofali yametokea wapi? Yametokea Dar. Kwa sababu pale Kisangire hamna mtu ambaye ana uwezo wa kufanya ile kazi. Reporting yani ni issue, na mtaa mzima pale wanajua. Lakini Pwani report sio issue. Ndoa ni issue. Ngoma ni issue. Mtoto wa miaka 19 anaolewa na kijana wa miaka 21, mtoto kijana hana ujuzi, hana mali, hana fedha, hana elimu, anamzaa mtoto ambaye ni maskini. Tunaanza kuhangaika tena na kujenga vituo vya afya. The cycle inafanya nini? Kwa mimi haya ndio yangu machache. Nafikiri Pwani ina potential, lakini lazima tubadili utamaduni wa Pwani. Mimi nashukuru sana nimefika Pwani, lakini pia Pwani watu wakarimu mno.